Yes, fuatiliaji ya Top Level TZ, nahisi mko poa sana. Kuna mambo mengi sana yanaendelea. Kabla sijaendelea sana, kwa majina naitwa Ndoleli TZ. Unafuatilia hii ni Top Level TZ, tunakuangazia habari za mbali zaidi, au sio? Kuna kitu ambacho kilikuwa kina trend sana kwa mitandao ya kijamii hususani TikTok, kikituonyesha tukio zima ambalo limefanyika kule Congo. Of course ni issue moja ambayo imejitokeza, watu wamekuwa na majonzi makubwa sana, wengine wamekuwa na masikitiko makubwa sana, wengine wamepelekea mpaka kujiuliza kwa nini, kuna kitu gani, mbona kitu gani ambacho kimefanyika mpaka hawa watu wanafikia hatua hiyo ya kuwashoot, yani live, yani kuwaua live. Unajua mwanadamu anapochukuliwa na kuwekwa sehemu afu na kupigwa bastola au bunduki live, yani huwa ni majonzi makubwa sana. Watu walikuwa wanajiuliza kwa nini, kuna kitu gani hapo? Kuna wengine walikuwa wanasema wameonewa, lakini kuna wengine walikuwa wanasema wamejambazi. Sasa na mimi nimeona nijaribu kufuatilia hiki kitu kwa sababu of course na mimi nilikuwa na majonzi makubwa sana, kwa sababu nilikuwa nikiziona hizo clip ambazo zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii TikTok. Of course nilikuwa na majonzi makubwa, kwa nini vijana wadogo kama hawa wanachukuliwa na kwenda kupelekwa sehemu kama hizo na kuuliwa. Of course leo hii nimekuandalia, tutampigia mtu ambaye anajua kiundani zaidi hili tukio zima ambalo linatokea kule Kongo. Hebu ngoja kwanza tumpigie tumuone, tusikie kitu gani ambacho anatuambia, tatizo gani imepelekea mpaka hawa wanaweza kuwa wanashutiwa yani live kabisa, yani bila nani yoyote, afu bila woga wowote, yani mtu yani yule mwanasheria mkuu wa serikali kuamuru wale watu washutiwe live. Hebu ngoja kwanza nimpigie ili tuweze kuona au ili tuweze kusikia kutoka kwake. Naona simu inaita hapa. Yes, bana, inakuaje kaka?
Bana, fresh kabisa, niambie.
Uko poa?
Uko fresh kabisa, sijui wewe chief.
Bana, mimi niko poa. Bana, tuko live hapa.
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Joseph Rwanda.
Joseph Rwanda.
Ndio.
Bana, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi nakaa Dar es Salaam hapa pande za Kimara.
Ndio.
Ndio.
Bana, kuna situation hii imetokea Kongo, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao upo karibu sana na hiyo nchi. Watu walikuwa wanatamani kujua kitu gani ambacho kinaendelea hasa kule Kongo.
Kongo yametokea kama machafuko.
Ndio.
Ambayo hayo machafuko hata hapa Tanzania kuna miaka kadhaa ilikuwa imetokea, japokuwa haya ya Kongo yametokea kwa ngazi kubwa sana.
Ndio.
Kama ulisha kusikia Panyarodi hapa Tanzania isha kutokea, kuna issue Panyarodi.
Ndio.
Sasa hii Panyarodi imetokea kwa ukubwa wake, lakini Kongo.
Ndio.
Tunajua Tanzania issue za silaha, kutumia silaha, kutumia vitu ambavyo vinaweza kuleta mlipuko ni vitu ambavyo kidogo ni changamoto kukutana navyo kwa mtu raia wa kawaida. Lakini kule Kongo, kulingana na mazingira na maisha ambayo wanaishi, hivyo vitu unaweza kukutana naye tu mtu wa kawaida anavyo anavimiliki mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo huyo mtu akitaka kufanya uhalifu wowote kwake inakuwa rahisi, tofauti na Tanzania. Sasa kule kuna watu imetokea kama kuna watu kama kuna kama vikundi tunaita kwa lugha ya Kimombo mageng.
Ndio.
Kama unavyosikia South Africa kuna mageng, watu wanamiliki labda namba 26, 27, sijui 28. Sasa Kongo kuna mageng makubwa ambayo mageng yanatumika na wahalifu kwenda kuiba, kwenda kufanya vitu vyovyote ambavyo labda kwenda kubaka, kwenda yani kufanya uhalifu hata ambao wa majumba ya serikali au katika magenge haya hapa kuna dada wanaojiuza.
Ndio.
Kwa madangulo tunaita kwa lugha nzuri. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inatokea muda mwingi sana. Sasa huyu waziri wa sheria wa Kongo alimshauri rais kwamba kwa hii situation jinsi inavyoenda kwa kule kwa huku kwetu Kongo sio hali nzuri, kwa sababu raia kila siku wanalalamika. Kwa hiyo tufanyaje? Maana yake tudili na hawa watu ambao wanafanya huo uhalifu, maana yake waanze kudili na haya mageng ambao wanafanya hizo shughuli.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, maana yake unajua ya Kongo mara nyingi Wanafanya kazi sana na wizara ya ulinzi au wizara ya mambo ya ndani pia unaweza ukaijumuisha. Wanafanya kazi sana na wanajeshi. Na kama unavyojua Kongo ni sehemu ambayo inapatikana sana madini, sana sana ya dhahabu. Kwa hiyo wakaongea na wizara ya ulinzi sana sana upande wa jeshi waanze kuyakomesha hayo magengi. Uzuri sio kama ni magengi ambayo yanakuwa hayajulikani, yanakuwa yanajulikana. Kwa hiyo serikali iliamua baada ya huyo waziri wa sheria kuongea na rais, iliamua kuanza kuwafuatilia hao watu, ikiwezekana kuwakamata na kuwapa adhabu kali.
Ndio.
Lakini hiyo adhabu kali ambayo imetolewa ni adhabu ambayo ya kunyongwa au kuwaua. Ndio maana unaona kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna vitu vingi vinaendelea ambao wanaonyesha video za hao jamaa wanajeshi au polisi walipokuwa wanawaua. Walikuwa wanakamata mmoja mmoja, kama wanakuja labda mtaani kwenu, labda Buguruni, tunajua kuna gang fulani na maskani yao ni sehemu fulani, wao wanavamia, wanawakamata hayo mageng, wanaweka hadharani kabisa, wanawapanga, wanaanza kuwapiga bastola.
Ndio.
Kwa ili tu kupunguza hiyo issue ambayo inaendelea. Lakini pia kuna baadhi ya mageng, baadhi ya watu ambao wamekamatwa waliachiwa kwa msamaha ili iwe mfano kwenye jamii, kwa sababu wao waliomba msamaha, jamani, sisi mkituachia, msipotuua, serikali yetu tunawaamini, tunawahakikishia kwamba hatutofanya tena issue kama hizo, hawatarudia kufanya shughuli kama hizo, na watahusika kuwafichua watu ambao wanahusika na hayo magenge, kwa sababu hayo magenge
Sasa hapa kuna situation kama mbili tumeziona.
Ndio.
Kuna waasi wa Kongo wanavyoonekana, kuna waasi walijitokeza hapo Kongo. Na ni video ambazo zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa watatu ambao wanasemekana walitoka Marekani kuja kufanya mapinduzi Kongo. Hiyo nayo iko vipi? Mpaka wakafanya wakaanza recruitment ya kurecruit watu kwa ajili ya kufanya maasi.
Au ni miongoni mwa watu ambao nafikiri wameachiwa.
Ndio.
Au kuna Marekani of course wako watatu. Kuna wawili ambao ni wa Marekani kabisa typical, lakini kuna mmoja ambaye yeye ana asili, wazazi wake mmoja ni Mkongo, nafikiri mwingine ni Marekani. Hao walikuja kwa ajili ya kama nilivyosema mwanzo, issue ya madini nchini Kongo.
Ndio.
Lakini baada ya kunogewa na hiyo biashara ya madini, walikuwa wanaona kwamba kuna uwezekano wa kufanya kama hicho ulichosema kwamba kufanya revolution, mapinduzi katika serikali ya huyu rais wao Mr. Tshisekedi, nafikiri jina lake nimelisahau vizuri kidogo, lakini ndio wanahusika na hayo mambo. Kwa hiyo ili kufanya mapinduzi, kwa sababu mapinduzi huwezi kufanya wewe mtu mmoja, lazima uwe na watu ambao watakuwa wanakusimamia au na wanakusapoti nyuma. Kwa hiyo walikuwa wanafanya na baadhi ya watu ambao tuna ukiachana hawa M23 ambao wenyewe wanaita M23, M23 maana yake ni M23 23, M23.
Ndio.
Baadhi ya watu walienda kuongea na watu baadhi kutoka kwa M23 ili waweze kupata support, kwa sababu M23 walijua Kongo vizuri na wao wameanza kupambana na serikali muda takribani sasa hivi ni miaka 20. Kwa hiyo walikuwa wameenda kupata support ili waweze kupata hayo, ili waweze kufanya mapinduzi. Yeah.
Aise, inasikitisha.
Inasikitisha kwa kweli, wenzetu, nchi ya wenzetu hawapo salama kwa kweli.
Kwa hiyo umesema hao vijana hao kuna wengine wamesamehewa, si ndio?
Kuna baadhi wamesamehewa ili itolewe kama funzo kwamba hao watu wakienda mtaani wameahidi serikali hawatajihusisha tena na shughuli hizo.
Ndio. Kwa hiyo unataka kuniambia miongoni waliosamehewa pamoja ni wale wanajeshi wa Marekani wale
wawili ambao wana asili ya Kimarekani ya. Na actually sio kwamba wamesamehewa, sheria ipo hivi, hata wewe kama ni mwanajeshi ukifanya tukio ambalo labda umeenda Burundi hautakiwi kuadhibiwa kule, inabidi wakurudishe nchini kwako. Nchini kwako ndio wakupe adhabu.
Ndio.
Hiyo ipo kabisa hata kwenye makaratasi.
Lakini inasemekana yule naye alikuwa na uraia wa Marekani pia.
Yupi huyo mtu wa tatu?
Yule Marcel.
Kwa hiyo sijaifuatilia vizuri, labda nikae vizuri niifuatilie Mimi ninachojua wale wote ni wa Marekani.
Ndio.
Lakini mmoja katika wale watu watatu, wawili ni wa Marekani, mmoja ni Mburundi, ni Mkongo ambaye ana asili ya Marekani. Mzazi wake mmoja ana asili ya Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo sheria ipo hivyo kwamba lazima warudishwe kwao, kwao ndio wataenda kugewa adhabu.
Bana, Ndio.
Yeah.
Bana, asante sana kwa muda wako. Aisee, umetuelezea vizuri. Of course hata mimi kuna kitu nimejifunza pia.
Sawa sawa, shukrani sana, karibu sana mkuu.
Asante, shukrani sana mkuu.
Tupo pamoja.
Haya, asante sana. Bana, nahisi mmemsikia mtu ambaye tumempigia. Huyu ni mtu ambaye yupo karibu sana na kule Kongo. Of course anaishi Tanzania, lakini ni mtu ambaye yupo karibu sana na kule Kongo, ndio maana hizi story anazozijua. Maswali ambayo walikuwa wanajiuliza sana watu kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba hawa watu wote wameuliwa kweli? Umeona eh? Ni kwamba hao watu wote wameuliwa kweli au kuna wengine wamebakishwa? Bwana, ukweli ni kwamba Mr. Luanda ametufafanulia vizuri sana. Amesema kwamba kuna baadhi ya watu wamesamehewa kwa sababu walipoona hiyo situation inakuwa ngumu wakajaribu kuomba msamaha kwa serikali kwamba wasamehewe, hawatarudia tena. Of course serikali imejaribu kuangalia na makosa yao walionao, ikawaachia huru, lakini kuna wengine ambao waliweza kunyongwa. Of course kwamba ukweli ni kwamba kuna idadi ambao waliweza kunyongwa na kuna idadi ambao waliweza kusamehewa. Issue nyingine ambao watu wengi walikuwa wanajiuliza sana kuhusu masuala zima, ile issue ambayo ilijitokeza swala la mapinduzi, au sio? Kuna gang ambayo ilionekana kwamba inataka ipindue serikali. Of course ni watu ambao kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Marcel Malanga ambaye alikuwa anaishi Marekani, inavyosemekana kwamba alienda Kongo kwa ajili ya mapinduzi, kwamba baba yake ndo alimshawishi kufanya mapinduzi. Of course babake alimpigia, baada ya babake kumpigia alikataa, lakini baada yake babake alimpa vitisho vikubwa sana. Baadaye akafanya nini? Akaenda Kongo. Issue ambayo ilimpelekea Kongo ni kufanya mapinduzi. Of course ndo issue ambayo ilikuwa ina trend sana. Wakati alivyoona hivyo akachukua na vijana wenzie wawili kule kule Marekani akaenda nao Kongo. Sasa watu walikuwa wanajiuliza hawa watu ambao walikamatwa wa Marekani pamoja na yeye, wawili wa Marekani, yeye ana mchanganyiko, baba yake ni Mkongo, mama yake ni Marekani, lakini inavyosemekana alikuwa na uraia wa Marekani. Watu ambacho walikuwa wanajiuliza zaidi kwenye mitandao ya kijamii, vipi hawa wa Marekani nao walibutuliwa risasi? Kwa sababu moja, watu walikuwa wana confuse kitu kimoja, kwa sababu zile picha ambazo zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa haziwaonyeshi wale wa Marekani wakiwa miongoni mwao. Of course ilianza kuonyesha wakiwa miongoni mwao mwanzoni pale wanapochukuliwa mpaka kwenye ndege, tulikuwa tunaona kama nao wapo ndani ya miongoni, lakini baada ya muda mfupi zile video ambazo zilianza kutrend tena ikaonekana tena kama wale hawapo tena kwenye trending. Watu walikuwa wanajiuliza, je, Marcel Malanga pamoja na wenzie wawili nao waliuliwa pale pale, yani walishutiwa pale pale? Of course ni kwamba Luanda ameweza kufafanua kwamba taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba wale watu hawakuuliwa kwa sababu ya za kisheria. Unajua nchi zetu kuna sheria nchi, baadhi ya nchi. Kwa hiyo Mtanzania hawezi kwenda kufanya kosa Marekani auliwe kule pasipo Tanzania kujua. Kwa hiyo lazima arudishwe nchi yake. Kwa hiyo issue ni kwamba Luanda alichofafanua hapa kwamba hawa watu hawakuuliwa, isipokuwa watarudishwa nchini kwao, sheria zingine zitafuatwa. Bwana, hivyo ndio vile vitu ambavyo watu walikuwa wanajiulizwa ni kwamba hawa watu wako wapi? Wameshutiwa nao au vipi? Bwana, ukweli ni kwamba hawajashutiwa, lakini kuna sheria ambayo itaangaliwa zaidi baada tu ya wao kurudishwa nchini kwao, kwa sababu sheria kumuua Marekani yupo Kongo, sheria itawabana wa Kongo. Kwa hiyo itakuwa kuna vitu vingi vinaweza vikatokea hapo. Bwana, hii ni Top Level TZ, endelea kutufuatilia kama Top Level TZ ili uweze kuwa mtu wa kwanza. Bonyeza button nyekundu andikwa subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu tunapoziachia hapa hapa ndani ya Top Level TZ. Bwana, mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ. Bye bye.